Fighting the Giant ama kupigana na majitu. Hiyo ndio Kiswahili. Kupigana na majitu. Kupigana na jitu. Si Mswahili sana, lakini yote inaeleweka kwako. Fighting the giant. Fighting the giant. Fighting the giant. Tunapoongea juu ya hii njitu ama hii giant, wewe unajua giant ngapi katika Biblia? By the way, unajua ngapi? Zile maandiko imetaja kama giant. Mkono juu. Mary, pigia Yesu makofi. Giant moja katika Biblia ni Goliathi. Giant ya pili, nipe mbili tu. Ingine iko katika kitabu cha Joshua. Katika kitabu cha Joshua. Kitabu cha Joshua chapter 2. Haleluya. Wacha nikuambie, hiyo utakuwa unajua. Amen. Giant wa kwanza yule tunamuona katika Biblia ni Goliathi. Giant wa pili ni wakati wana wa Israeli walienda kupeleleza nchi ya Kanaani. Maandiko inatuambia kwamba walipoenda pale waliona majitu. Amen. Waliona majitu. Wao wakajiona kama grasshopper. Amen. Waliona majitu, wao wakajilinganisha na wao, maona metu toli. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Amen. Kwa hivyo katika Biblia kunao majitu ambayo ni hatari katika maisha yetu. Amen. Kwema mundu mebina nthini wa mutwile wa Mukristo. Na yale majitu yanafanyanga uogope, yanafanyanga usifaulu, yanafanyanga usiendelee, yanafanyanga hata usichukue hatua ya kusonga na mbele. Amen. Yale majitu yanapokuja katika maisha yetu yanakuwa threat, yanakuwa yanaofisha maisha yetu tusiweze kufanyika. Wana wa Israeli wakawa wanapigana na Goliathi ambaye alikuwa katika kikundi cha Wafilisti. Na wana wa Israeli walipokuwa wanaangalia Goliathi, maandiko inatuambia walikuwa wote wanatetemeka, wanaogopa kijitu Goliathi. Amen.
Amen.
Walipoangalia kile kijitu walikiogopa tu, hawangeweza kupigana nacho. Bwana Yesu asifiwe. Hawangeweza kuendelea na hiyo vita. Wangeona tu Goliathi amesimama akiwa pande ile ingine, wangehofia tu na waseme hakika sisi tumeisha. Na maandiko inaniambia haikuwa mara moja ama mara mbili, walikuwa wametishiwa kwa muda. Amen. Walitishiwa kwa muda mpaka wakati Daudi anapokuja kupigana na yule Goliathi ambaye ni giant.
Amen.
Tunaendelea kushika pamoja. Kwa hivyo tunapoongea juu ya giant, tunaongea yale mambo ambayo katika maisha yako yanakuweka woga. Tangulia kusema ya kwamba tunapoongea juu ya Goliathi ama tunapoongea juu ya hiki kijitu ama giant, tunaongea juu ya mambo yale katika maisha yako yanakutishia. Amen.
Amen.
Yale mambo katika maisha yako ukiangalia.
unasema hapa mimi siwezani. Yale mambo ambayo yanakuja katika maisha yako, ukiangalia unasema hii mimi ni kwisha, kwa sababu siwezi nikafaulu. Na ndiyo maana katika Biblia maandiko inatuambia katika maisha utapatana na hao majitu, utapatana na hizo changamoto, utapatana na hiyo challenge, utapatana na hayo mambo magumu katika maisha yako ya wokovu. Amen. Na Mungu katika neno lake anayaita majayani, anayaita majitu ambayo wewe mwenyewe ukiangalia unatetemeka, unashangaa utafanya nini, unasikia kuondokea vita. Amen. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo 3. Mwanzo 3. Umefika hapo. Katika kitabu cha Mwanzo, kabla tusome, utapata ya kwamba majiant hayajaanza saa hii, ama changamoto katika maisha yetu haijaanza saa hii. Mambo magumu haijaanza saa hii. Shetani hajaanza kazi saa hii, alianza tangu mwanzo.
Amen.
Amen. Alianza tangu mwanzo. Naomba unisomee mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Mwanzo 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiyale wala msiyaguse, msije mkafa.
Mkafa. Amen. Asante. Andiko imetuambia ya kwamba hapo mwanzo changamoto zilianza pale. Katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa kwanza ukielekea pale mpaka mstari wa 6. Ukisoma pale unaona changamoto hazijaanza saa hii. Na yule ambaye analetanga changamoto katika maisha yetu ni shetani. Na shetani akaingia nyoka hapo mwanzo. Na alipoingia nyoka akaweza kuja katika bustani mwa Edeni. Hapo ndipo akapata wale ambao ni watu wale walio wakiwa kwanza, Adam and Eve. Mwanadamu wa kwanza hapo mwanzo akawa amekaa katika makao yake ile alitayarishiwa na Mungu. Na shetani kupitia kwa nyoka akakuja pale akaleta challenge yake. Amen. Anakuja anawauliza, ni kweli mliambiwa msiwahi kula mti huu? Ni kweli mliambiwa msifanye? Ni kweli kulisemekana hivyo? Amen. Naye mwanamke anamwambia, tuliambiwa tunaweza kula miti ingine yote katika shamba hili, lakini mti wa katikati tusiunguze wala tusiule, tusije tukafa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu nyoka alitumika kama shetani, akawaambia sio hivyo, mlidanganywa. How comes muambiwe msikule kile ambacho kinaweza wasaidia katika maisha yenu? How comes msiguze kile ambacho kinaweza waendeleza katika maisha yenu? Mungu aliona mtakapoikula mtafanana na yeye. Amen. Mtafanana na yeye. Na ndio maana kwa sababu Usiunguze.
Amen.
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 Na akawaambia, jaribu uone vile mambo itakuwa.
Amen.
Mwanamke akakaa, akachallenjiwa, akaingia katika box ya challenge. Amen.
Amen.
Akaingia katika box ya challenge, akachallenjiwa, akasema na ni kweli Mungu anaweza kuwa alitucheza, akajua tusifanane na yeye, tusikule hii, na kwa sababu nimeambiwa sasa nitaikula niweze kufanana na yeye.
Amen.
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 Changamoto ikaja katika maisha yake, akachanganyikiwa, akaona afadhali nifuate sauti nione vile itakuwa. Amen.
Amen.
Naomba unifungulie Numbers. Motalo. Motalo 14. Endelea kukuelezea ili nitakapo tu kuwa namalizia ushike kwa haraka ukilinganisha na hiyo neno la Mungu. Numbers 14 from 26.
Amen. Amen.
Utanisomea mstari michache pale, utasoma yote.
26 tu.
26, soma tu, nitakwambia mahali utaachia.
Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninungunikiao hata lini?
Endelea.
Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli waninungunikiayo. Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walioninungunikia.
Somea mstari wa 30 peke yake.
Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni.
Amen. Naomba ufikishe pale. Wana wa Israeli wakawa wanaendelea na safari ya kuingia Kanaani. Na katika safari yao pia wao wakapatana na changamoto ambayo ndio alikuwa giant wao. Walipatana na kukosa maji, wakapatana na kukosa chakula, wakapatana na mito barabarani, wakapatana na changamoto za kuinukania wao wenyewe kwa wenyewe, wakapatana na shida mingi pale jangwani. Amen. Na wakati walipatana na hizi changamoto, ukisoma hiyo chapter yote utapata Mungu analeta kwa masikio yao ya kwamba kama vile mlipatana na changamoto hizi na nyinyi mkanichukiza, mkakosa kupigana vita mshinde, vivyo hivyo ndivyo nami nitawafanya kulingana na vile ninataka, kwa sababu mimi ni Mungu.
Amen.
Anasema nitawamaliza wote nyinyi jangwani isipokuwa Kalebu na Joshua ambao walileta ripoti njema, na isipokuwa watoto wenu ambao mmezaa.
Amen.
Na ukisoma hapo utaona anawaambia nitawamalizia nyinyi jangwani kwa miaka 40, nyinyi mtaenda na hamtaweza kufika Kanaani kwa sababu mmenidisobey ama mmekosa kunitii.
Amen.
Kumbuka wana wa Israeli wanakosa kutii wapi? Waliambiwa, mimi ndimi Mungu wenu niliyewatoa Misri, nitawaongoza mpaka nchi ya Kanaani. Lakini wao kwa sababu ya kupatana na majitu, yale majitu yanafanya washindwe na vita ya kuendelea katika safari yao.
Inafika mahali wananung'unika, inafika mahali wanalalamikia Musa, kiwango cha Musa pia yeye kukasirika na kwenda mbele za Bwana kwa manung'uniko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndiposa tunaona katika hiyo safari yao Mungu akakasirika, kwa sababu yeye alitarajia wanapopatana na changamoto za kukosa maji waende mbele za Bwana wamuombe. Wanapopatana na changamoto za kukosa waende mbele za Bwana waitishe, lakini badala ya kwenda mbele za Bwana wananungunika, na hapo Mungu anakasirika, anawaambia basi nanyi mtajua mimi ni Mungu, kwa sababu watoto wenu ndio watafika. Nita make sure nimewapeleka kwa miaka 40. Ilikuwa mapenzi ya Mungu wana wa Israeli waende miaka mingi mahali ambapo ni mahali pa kwenda. I don't remember ni siku ngapi kwenda, nilikuwa nakumbuka lakini sikumbuki sahi. Ni mahali unaweza enda within very few days ufike, lakini wanaenda for 40 years. Kwa hivyo tunapoongea juu ya giants katika maisha yetu na jinsi ya kupigana nazo, inatuelekeza ya kwamba ndiyo katika safari hii ambayo tunaendelea tutapatana na majitu, tutapatana na mambo, tutapatana na ungumu, tutapatana na changamoto, lakini kama tutasimama na kupigana vita ambavyo ni nzuri, tutaweza kushinda vita. Amen.
Amen.
Kama vile tunaona jamaa anasimama, Daudi akiwa kijana mdogo anatishia Goliathi, anaambia wewe, siku ya leo kichwa chako nitakikata chini. Amen. Goliathi anaangalia anashangaa, kijana haka kandogo kanacheza na nani? Kwani akanielewi? Kwani akanijui? Ni kwa sababu kulingana na macho yake Goliathi, yeye aliangalia na macho na kujaji na macho. Lakini siku ya leo, kama vile tumeweza kuelezwa na tukaambiwa, ndio changamoto utapatana nazo. Wewe uko na giant wa maisha yako. Labda mwaka huu umekaliwa na giant wa kukosa pesa kwa mwaka mzima. Umekaliwa na giant wa magonjwa kwa mwaka mzima. Umekaliwa na giant wa stress kwa mwaka mzima. Umekaliwa na giant wa kutoka hapa unaingia hapa. Ukitoka vita moja unaingia vita ingine. Ukitoka shida moja unaingia shida ingine. Magiant wamekuwa wakikufuata, wakisimama pamoja na wewe, wakikupiga ili usiendelee.
Amen.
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 Lakini siku ya leo ninashukuru Mungu kwa sababu maandiko inatuambia ya kwamba kama vile magiant hawajaanza saa hii, walianza tangu hapo mwanzo, lakini Mungu anaposimama na akisimama pamoja nasi, tunaangusha magiant, tunasimama na tunaendelea.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Josefu alipatana na giant. Nataka kukuambia sio wewe unapatana na majitu peke yako. Yosefu alipatana nayo.
Amen.
Akakutana na mke wa Potiphar. Akaangalia kijana mzuri, akajua wewe nitakuangusha kwa dhambi. Amen.
Amen.
Nitakuangusha kwa tamaa ya mwili. The giant of lust of flesh. Lakini Josefu akasema afadhali niende bila shati na mimi niondokee hii vita, lazima nishinde vita hii.
Amen.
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 Akasema afadhali nionekane kana kwamba mimi ni wazimu nikitembea bila nguo, bali nisijanisi mwili wangu na mambo ambayo ni chukizo mbele za Mungu.
Amen.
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 Josefu akashinda vita. Daudi alipatana nayo.
Amen.
Akapatana na giant wake ambayo ilikuwa giant of immorality and murder. Amen.
Immorality and murder. Akapatana naye. Anaangalia mke wa Uria akiwa juu, anamtamani bibi wa mwenyewe. Na anasema endeni muniletee nilale na yeye. Amen. Na akaangushwa chini kwa sababu kwake ni giant kubwa. Amen.
Amen.
Kutoka hapo akajua sasa mambo imeharibika, lazima niue Uria ili kusipatikane exhibit ya matendo yangu. Akaanguka tena kwa giant ya murder. Amen.
Amen.
Tunamwona Danieli. Danieli anafika pale kwa mfalme. Wanaambiwa nendeni mnitafutie vijana watakao kuja katika ufalme, wakule vizuri, ni watunze vizuri, wakunywe vizuri, niweze kuwatumia kama watu katika ufalme wangu. Lakini Danieli anakuja pale anasema afadhali nikule mwenye ni, lakini nisichafue mwili wangu na vyakula vya mfalme. Amen. Anashinda vita ya chakula. Amen. Naye Yesu ambaki nyuma. Anakuja akiwa na mwili kama wewe. Anakuja anapitia changamoto mingi. Anachekelewa, anachapwa, anatupiwa mate. Lakini mwisho anakutana na giant ya mwili wake, anaumizwa, anasikia kuchoka, anasikia kuchekelewa, anaumia roho yake, anakasirika, lakini mwisho akashinda hiyo giant yote, akaingia kaburini na akatoka pale na ushindi mkubwa baada ya kufufuka.
Amen. Hallelujah. Yes, hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo pia wewe nataka kukuambia ni lazima ukubali kushinda huyo giant wa maisha yako.
Amen.
Giant wako ni gani? Ni immorality, ni nzuko, ni ulalai, ni kimena, ni kufanya yale mambo ambayo haipendezi Mungu. Iko sio wewe unaanza, ilikuwa mpaka na mfalme Daudi alikutana nayo. Kwa hivyo pia wewe hauko mbali nayo, kwa sababu mwanadamu. Danieli akasema siwezi nikakula chakula cha mfalme. Hii ni giant, hii ni mtego nimewekewa, lakini lazima huu mtego nishinde.
Amen.
Lazima hii mtego nishinde. Kwa sababu sijaitwa kushindwa, nimeitwa mshindi.
Amen.
Mimi sijaitwa kushinda, nimeitwa mshindi.
Amen.
Kwa hivyo nataka kuambia siku ya leo, lazima ukakubali kupigana na hicho kijitu katika maisha yako ili ukaweze kuona ufalme wa mbingu.
Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Na ujue usipopigana ushinde, utapigwa uangushwe. Amen.
Amen.
Usipopigana ushinde, utapigwa uangushwe. Wewe uko tayari kupigana?
Yes.
Uko tayari kupigana?
Ndio.
Uko tayari kusema afadhali nishinde hii flesh nione ufalme wa mbingu?
Ndio.
Afadhali nishinde nzuko nione ufalme wa Mungu?
Amen.
Afadhali nikose kufanya hicho wananiambia ambacho hakipendezi Mungu, nione ufalme wa mbingu. Siku ya leo nimekuja kukuambia lazima ukakubali kupigana vita zako, kwa sababu unaposimama kupigana, aliye ndani yako anakupigania na anakupea ushindi.
Ndio. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Anakupea ushindi.
Amen.
Baada ya kuamua kupigana, tunaona Caleb na Joshua wanakuja. Wale 10 wanapeana ripoti ya yale majiant wameona kule Canaan. Lakini Joshua na Caleb wanasimama pale, wanasema wacheni niwaambie, wacheni niwaambie, ni sawa hiyo ripoti mmepewa ni mzuri, lakini nataka kuwaambia Mungu yule aliyetutoa Kanaani sio hivyo, yeye hatoshi hivyo.
Amen. Amen.
Aliyetupigania huko Jordani atatupigania kwa haya majiant.
Amen. Amen.
Aliyekuwa pamoja nasi kwa safari ya miaka 40 atatuwezesha tuingie katika nafasi yetu.
Amen. Hallelujah. Amen.
Usiogope.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Usiogope. Ninashukuru Mungu kwa sababu unaposimama kupigana vita Anakupigania.
Amen.
Ni nini hicho unasikia kwa maisha yako kimekukalia zaidi, hauwezani? Hiyo ni giant katika maisha yako, pigana nayo mpaka ushinde.
Amen. Amen.
Ni kuomba umejaribu ukashindwa, pigana na hiyo giant uiweke chini na utangaza lazima uombe kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ni kukuja katika nyumba la Bwana mfululizo, ambia Bwana akakusaidia. Kama hiyo ni giant katika maisha yako, mwambie akupiganie, akupee ushindi, atakupea.
Yes. Amen. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa chochote kile Mungu ako tayari, kama tutakubali akatupiganie vita, kama tutakubali akasimame pamoja nasi.
Amen. Amen. Amen.
Kama mtu Josefu ameshinda, anaingia katika ufalme, anaona mambo mazuri, ndiyo haya nimetengenezewa mimi, hakika nimetoka katika shida, lakini mambo yangu imekuwa mazuri. Kumbe asijue kunao majiant katika maeneo yale ambayo yanamfuata,
Amen. Yes.
lakini anashinda.
Amen.
Anasema afadhali nitoke bila nguo na nisitende kitendo ambacho ni chukizo mbele za Mungu.
Amen.
Wewe umekuwa na msimamo kama huo wa kusema afadhali nichukiwe na fulani kuliko kuenenda na yeye katika hizo vitu ananiambia tuende. Wewe umesimama na msimamo ukasema afadhali wanichukie, afadhali wanitoe hizo machama yao, kama wananiambia nifanye kile kitu ambacho hakipendezi Mungu.
Amen.
Danieli akasema sitakula hiyo machakula, sitakunywa pombe hiyo wananiambia nikunywe, hata hiyo manyama yao sitakula, kwa sababu hizo machakula kwanza yanatolewa kafara kwa miungu yao, sitaikula kwa sababu ninajua Mungu wangu.
Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Mpendwa, kuna haja ya kusimama na Mungu wako na kutetea Mungu wako na kusimama na imani yako na kusema hapana kwa kile kibaya na kusema ndio kwa kile kizuri, kwa sababu unapofanya ile unaangusha Goliathi wako chini, unasimama na ushindi.
Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Wakati utakata tamaa na useme sitafanya hicho wananiambia, useme utaenda na hiyo kambani, useme sitafanya kama wao, hapo hakika unaangusha Goliathi chini na unasimama ukishangiliwa na watu.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen. Yes. Hallelujah. Amen.
Amen. Mungu ni wa ajabu sana. Daudi kijana mdogo akashinda vita ya watu wengi sana waliokuwa wameshindwa.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo hii vita, mpendwa, hautawezana nayo kwa wewe nguvu zako. Huyu giant hautawezana naye kwa kutumia mdomo wako, kwa kutumia nguvu zako, kwa kujitetea. Amen. Lakini unapomtambua Mungu wako, Daudi anasema mimi ninakukujia kwa jina la Yesu.
Amen.
Wewe unanikujia kwa mikuki, unanikujia na mabuti, lakini mimi sina chochote, ninakukunjia kwa jina la Yesu.
Amen. Kwa jina la Yesu.
Na Goliathi anaanguka chini kwa kajiwe kamoja peke yake, kwa kajiwe kamoja peke yake.
Amen. Amen. Amen.
Hakukuhitajika jiwe tano, ilihitajika moja tu, kwa sababu mahali kuna jina la Yesu linaangusha Goliathi chini, na wewe unasimama unaendelea na safari.
Hallelujah. Amen. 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 Amen.
Amen.
Amen.
Uhitaji kuita watu wakusaidie vita, ukaima mundethesie nukitiwe newa nthi. Amen.
Amen.
Nuhitaji kweti kwita mwethia, unahitaji Mungu, unahitaji Mungu, unahitaji Mungu.
Amen. Anatosha.
Ni Mungu tu ndio unahitaji.
Amen. Amen.
Anapoingia katika maisha yako anakupigania vita, unasimama, unashinda.
Amen. Amen. Hallelujah.
Umefika mahali pa kusema kama wana wa Israeli, afadhali kule tulikuwa tunakula malenge. Umefika hapo kupigwa vita, kusikia hapo imefika sasa, hapana. Nimekuja kukuambia kunaye Mungu anasimamanga na wewe na anapigana vita vyako.
Amen. Amen.
Kunaye Mungu anakuteteanga.
Yes.
Kunaye Mungu anasimama kwa upande wako.
Yes.
Kunaye Mungu ambaye hakuachi. Kunaye Mungu ambaye anakupenda.
Amen.
Kunaye Mungu
Amen.
Yes.
Goliathi kuwekwa chini.
Amen.
Si mchezo. Hiyo kitu unasikianga kimekulemea kukiweka chini. Kwa sababu sio rahisi.
Yes. Yes.
Sio rahisi.
Yes.
Lakini inahitaji Mungu.
Amen.
Haihitaji mawe tano, inahitaji moja tu.
Yes.
Inahitaji moja tu ili Goliathi akaweze kuanguka chini na ukaweze kuingia kwa nafasi yako.
Yes. Amen. Hallelujah.
Wana wa Israeli wanaambiwa, we, huko tumeona majiant. Tunapojiangalia sisi ni kama tu grasshopper. Wanajidharau hicho kiwango, wanakosa kujua wako na Mungu aliyeanza pamoja na wao kwa miaka 40 zimeisha.
Amen. Yes.
Umesahau mahali umetokana na Mungu, umesahau mahali umetoana na Mungu wako, umesahau Peter alikupigania, umesahau mahesabu alikufanyia, umesahau muujiza alikufanyia.
Yes. Hallelujah. Amen. Aha. Yes.
Nimekuja kukuambia ya kwamba huyo Mungu aliyeanza pamoja na yeye, wewe ndio atakufuata tu, ataendelea kukuongoza mpaka akushindanie kwa jina la Yesu.
Amen. Yes. Hallelujah. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Bora tu usikate tamaa, bora tu usitokee kwa vita katikati.
Amen. Amen. Amen.
Ukitokea kwa vita katikati unashindwa. Naomba unisomee Joshua 2:10. Joshua 2:10 ninapoendelea kumalizia.
Nasoma Yoshua, kitabu cha Yoshua 2 mstari wa 10. Maana tumesikia jinsi Bwana alivyoyakausha maji ya bahari ya Shamu mbele yenu hapo mlipotoka Misri. Tena mambo hayo mliowatendea wafalme wawili wa Waamori waliokuwa huko ng'ambo ya Yordani, yaani Sihoni na Ogu, mliowaangamiza kabisa.
Amen. Wana wa Israeli wanaona majiant Kanaani. Nao au majiant, amen. Au majiant katika safari yao wanaona Mungu aliyewapigania.
Amen.
Wanatoa ushuhuda. Nimesikia vile mmefanyana na wafalme wa Ogu na Sihoni. Amen.
Amen.
Nimesikia vile mmewatetemesha.
Amen.
Nimesikia vile mmewafanya.
Amen.
Wana testify Mungu wa Israeli.
Amen.
Amen. Kwa hivyo hata kama mambo itakuwa magumu namna gani, wanapokuangalia wanajua Mungu wako, wanatestify jinsi Mungu wako alivyo.
Yes. Amen. Yes.
Wewe ndio unafaa kujua nafasi yako, kwa sababu ukijua nafasi yako hawataweza kukushinda.
Amen. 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 Amen.
Wanajua ya kwamba aliye ndani yako ako na nguvu, aliye ndani yako ni mshindi, aliye ndani yako anaweza yote.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Wanajaribu kuangalia, wanaona maisha yako, wanayarudisha na nyuma, wanasema hakika katika maisha ya fulani kuna Mungu.
Amen.
Wanashuhudia, wanashuhudia, na wanaposhuhudia Mungu wako wanamuogopa.
Hallelujah. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wanamuogopa sana, na si eti hawamjui, wanamjua vizuri sana.
Amen. Yes.
Wanajua vile ako na nguvu, wanajua vile ako na uwezo, wanajua vile ako na nguvu za kupigana vita mpaka kuweka wafalme chini.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes.
Amen.
Yes.
Mungu akusaidie.
Amen.
Tunapoingia katika mwaka mwingine, huo ni mwaka ambao tunatarajia Mungu zaidi ya yote, kwa sababu Mungu ametuahidia makubwa na mazuri, na hakuna kizuri kinatokananga bila vita. Amen.
Amen.
Hakuna kizuri kinaonekananga bila kulipa gharama.
Hallelujah.
Hakuna kizuri ambacho kinakujanga hivyo tu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Inahitaji kuangusha majiant wako chini, magoliatho wako chini, na kusimama kutangaza ukuu wa Bwana.
Amen. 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 Amen.